Wao wazungu wanaita throwback time, lakini kwa wabongo tumefupisha na kuita TBT, ikimaanisha turudi na turejee muda uliopita. Hapo awali tushamzungumzia sana Meddie Kagere, Mnyarwanda ambaye anatikisa sana katika soka la Tanzania bara akiwa katika klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Lakini kulikuwa kuna stori kubwa sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Meddie Kagere kuweza kuteswa na kunyanyaswa na rekodi yake ya Simba. Rekodi gani? Mimi na wewe hatujui. Sasa leo tunajuzana moja kwa moja. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe ili kuendelea kupata habari mbalimbali za kimichezo bila kusahau burudani. Moja kwa moja undani wa habari hiyo na taarifa kamili kuhusiana na Meddie Kagere ambaye ni mshambuliaji wa Simba. Msimu uliopita aliibuka kinara wa mabao mengi kwenye ligi kuu bara baada ya kufunga mabao ama magoli 23. Lakini moja kwa moja Meddie Kagere msimu huu ameweka wazi kuwa ana kazi ngumu na ana wakati mgumu kuhakikisha anafikia rekodi hiyo ya mwanzo pamoja na kuipita rekodi ya kufunga mabao 23 ambao waliweza kuivunja katika ligi kuu bara msimu uliopita. Lakini Meddie Kagere msimu huu mpaka sasa katika mechi 5 alizozicheza amefanikiwa kufunga mabao 7 na kuongoza kwenye listi ya wafungaji. Lakini kesho Simba itacheza na Singida United uwanja wa Sheikh Amri Abeid uliopo jijini Arusha. Moja kwa moja akizungumza na Champion Jumamosi, Kagere ambaye amejiunga na Simba msimu uliopita na kufanikiwa kuongoza timu hiyo kutoa ubingwa wa ligi kuu na pia kufikia robo fainali ya ligi ya mabingwa, amedai kuwa ameteswa sana na rekodi yake aliyoiweka msimu uliopita. Alisema kwa sasa ana changamoto ya kuhakikisha anafikia rekodi yake ya kufunga mabao 23. Alisema kwa sasa ana changamoto ya kuhakikisha anafikia rekodi yake ya kufunga mabao 23 na kisha kuyapita mabao hayo katika msimu huu wa michezo wa mwaka 2019 2020. Changamoto ni nyingi, lakini moja kwa moja aliweza kufunguka kwa wadau wake wa soka na wadau wa Simba wote kwamba changamoto ni nyingi, lakini ninachoweza kusema ni kwamba Kagere wa msimu uliopita anaweza kuwa tofauti na msimu huu. Hata hivyo, jambo kubwa ambalo kwa sasa linaniumiza kichwa ni kuifikia rekodi yangu ya msimu uliopita ambao nilifunga mabao 23. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba natakiwa kupambana vilivyo ili kuona kama naweza kuifikia na kuizidi rekodi hiyo kwa msimu huu wa michezo, msimu wa mwaka 2019 2020 ambao ni msimu wa pili wa michezo akiwa na Simba Sport Club ama Wekundu wa Msimbazi. Ni hayo tu, Kagere ameweza kufunguka kuhusiana na rekodi ambayo ameifunga msimu uliopita ya kutikisa nyavu ama kutikisa wavu kwa magoli 23. Kuhusiana na msimu huu, Kagere anaumiza kichwa sana kuhakikisha anafikisha magoli hayo na kuweza kuyazidi. Hatima yake itaweza kutimia na atakuwa yupo katika kiwango ambacho tarajiwa na kiwango ambacho anakiwishi awe nacho. Ni hayo tu, Meddie Kagere amekuwa ni kinara sana katika msimu huu wa michezo, ambaye katika vyombo vingi vya habari vinamzungumzia. Kila chombo cha habari ukipita utakutana na Meddie Kagere. Ni hayo tu ambayo Kagere ameweza kuzungumza moja kwa moja na kufunguka kwa mashabiki wake wa soka ambao wanatamani sana. Msimu uliopita alikuwa na mabao 23 mpaka msimu umemalizika, lakini vipi kuhusiana na msimu huu wa michezo, msimu wa mwaka 2019 mwaka 2020, ikiwa ni msimu wa pili wa michezo akiwa na timu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Tukutane tena katika michezo na burudani hapa hapa Zaleo TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali ambazo kila siku tutazidi kujuza na kukuwekea. Ni hapa hapa Zaleo TV, chanzo cha habari ilikuwa ni Global. Shukrani sana, panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa.